Takriban ya vijana 1500 wanatarajiwa kufaidika na mradi wa programu maalum ya VITA kila mwaka yenye lengo la kuwezesha vijana kiuchumi. Hayo yamejiri katika kikao maalum cha kamati ya CHAMAUTA iliyo chini ya Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji Zanzibar, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo ndugu Jeremia John Mwambura amesema kupitia programu hiyo itakwenda kusaidia kupunguza changamoto ya ajira ili kila kijana awe na ajira na kuweza kujitegemea, kama hapa anapoanza kuongea.
Tunayo programu maalum ambao ni mpango mkakati ambao tumeuanza rasmi wa kuziangalia mahali fursa zilipo na kuambia vijana fursa ziko hapa, na hivyo wazitumie fursa hizo kwa kujiajiri. Mpango huu unaitwa VITAP, na mmemsikia mwenyekiti wa secretariat anasema si tu kukomea kwenye neno la mpango wenyewe unaoitwa VITAP, ndani yake pana vita kweli ya kukabiliana na umaskini, kukabiliana na ukosefu wa ajira, kukabiliana na kaya bora. Kwa mpango huu unaitwa Vijana Tujenge Ajira Pamoja, VITAP. Malengo yake ni kuimarisha uchumi wa vijana kwa kuwawezesha kujiajiri katika shughuli za ufugaji na kilimo. Kwenye ufugaji huko tuna uwanda mpana na kwenye kilimo huko tuna uwanda mpana. Sasa kupitia sekta ya ufugaji na kilimo tunaamini tutafungua fursa nyingi na tutatengeneza ajira nyingi za kutosha. Kwa nini tumekutana na tukaona umuhimu huo wa programu hii? Programu hii imeanzishwa ili kuweza kuzitafutia majawabu changamoto za ajira zinazowakabili vijana, ambazo ni changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana. Sasa tukasema kwa kuwa ni changamoto ipo na sisi tumeiona, tukaifanyie kazi. Kwa hiyo kupitia mpango huu mkakati wa VITA tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri ambayo yatakwenda kutengeneza ajira zaidi ya 50,000 kwa vijana ifikapo 2030. Na kwa mantiki hiyo tutakuwa tumeimarisha kila kaya kiuchumi, na hivyo basi kila kijana atakuwa na uwezo wa kiuchumi, na hivyo atakuwa ana uhakika na yeye wa kuchangia uchumi wa taifa lake.
Tumekaa hapa kuona ni namna gani tunaisaidia serikali katika kupambana au kutafuta majawabu ya changamoto zinazowahusu vijana, na kama ulivyowapitisha wajumbe pamoja na ndugu zetu wanahabari, jambo hili hatutaki libaki katika vitabu, tunataka liende wananchi wakaone utekelezaji, lakini hususan zaidi vijana wakaone ni namna gani ambavyo wanaweza kuzitumia fursa zilizopo katika kujiletea wao wenyewe maendeleo.
Kutokea visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi wa Sema Africa TV.